Kwa wimbo. Tuwapongeze waimbaji jamani. Bwana Yesu asifiwe. Usibiteba alokema yabo. Sawa sawa. Mbarikiwe sana wa Mungu. Ndio tunaendelea na vipindi vingine. Niombe watu wawili ambao wametendewa makuu na Mungu, simame mshukuru Mungu wao.
Mwana mbangiwe bana balonge awa niwinile nuzidi kocha mwene ombo ikabe alimukwetela ilala ndivyo a ele yake nuzidi kocha lopaka twakile omsangano twakile omsangano feshi lusuku lwa twakilo lubile msangano lensinge wabetu bosi balaiti twakile olya betu twalosakano waimbaji ngasa 6 jilya kama sha spiti wa kidogo shalolola saa 6 cha usuku tashilolola masaa 7 cha usuku lwa tano twalonya tabyangene nalonge bitwakile olya jamani longe ibada bitwabyolala twalolala byangene twabyo alonge twaya kuibada longe jamani ibada levile lange labonga mwana obangiwe yaani mwana olalo teme nalonge twalosaka olya bitwachule ta olubalo wana bakile baruki nabakile olya nabakile byeno mbalimbali sose bachule olu bikile twalonya tana alenga Bwana Yesu mwana obangiwe naye nazidi kocha ewone twalochosanga bana leo twalochosanga bale nale mwana obangiwe.
Ah. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naona leo tumebarikiwa kupata mtu mmoja. Sasa tunaenda hivi. Wakati tunaenda na sifa na mabudu, nitaomba na kipindi hicho hicho cha sifa na mabudu tunatoa sadaka zetu hapo hapo, na mambo mengine yataendelea huko mbele, sababu tuna mambo mengi. Sifa na mabudu, karibu, na tunaendelea na kumtolea Mungu. Tusimame jamani, kanisa tusimame, ni muda wa kumshukuru Mungu, muda wa kumwabudu Mungu. Asante. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Ya, tusimame ili tuweze kumsifu Mungu. Ntema wane omondakeni ambe kieta mweko ono aru taukondake ni ambe twa eke ondapole tata ni ambe ni ambo. Ntema wane omondakeni ambe
Acha nikuabudu kwa maana unastahili kuinuliwa.
Unatushindia kushinda vyote vinaisha.
Bwana, siabudu Mungu wa sanamu, siabudu Mungu wa majiwe, siabudu Mungu wa miungu, bali ninaabudu Mungu aliyejua kuitwa na kuitika.
Asante Mungu kwa sababu hiyo. Utakuwa pamoja, kuwa pamoja na sisi, utakuwa pamoja na sisi.
Baba, acha nikuinue kwa maana unastahili, Mungu wangu.
Acha Bwana uitwe Mungu wetu.
Acha nikuinue Yesu Kristo, uketie mbingu ya saba.
Asante Bwana kwa sababu umesema ahadi ahadi yote Bwana wetu.
Acha niliinue jina lako, acha niliinue jina lako mbele za maisha yangu ni wewe Baba.
Haleluya, haleluya,
Tegemeo tosha ni wewe, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego.
haleluya. Inuka Mungu,
Acha nilisifu jina lako kwa maana unastahili.
wewe matendo na wewe unatosha.
Acha niliinue jina lako jinsi ulivyoinuliwa hapo kale na mababu zetu. Baba, acha niliinue jina lako, acha niliabudu jina lako kwa maana unatosha, unanenea.
Asante Yesu. Acha Bwana umetukuza kumwabudu Yesu Kristo.
Baba, unatosha, acha niliinue jina lako.
Jinsi ulivyo sifa kusifika na baadaye kwako Bwana ukatukuka, Bwana ukainuliwa.
Baba, amenitendea mambo makubwa ambayo singeyaweza kuyatenda. Baba, akitendea familia yangu mambo makubwa Bwana, ukisimama na Jehova, hautuachilii Bwana Bwana, kwa kila hatua tuko
Kwa hiyo asante watoto wetu, utukufu ni wako na ukatusema
Asante Mungu wa zamani zote.
pamoja nasi Jehova. Baba, acha nikuinue Yesu Kristo, acha nikuabudu kwa maana unastahili Bwana Bwana.
Asante Elohim. Asante Ebeneza kwa mchana mwema ambao umekwenda kutukirimia.
Baba, acha nilinue jina lako Yesu.
Kuna wengi walitamani kuuona lakini hawajauona, lakini kwa neema yako na upendo wako umetukirimia neema yako kubwa kwa kuona mchana wa leo, ukatupa kibali kutoka majumbani kuja kulitukuza jina lako.
Baba, wangapi walitamani kuona siku ya leo, wangapi walitamani kuona mchana wa leo, ila wakupata Jehova. Wangapi walitamani waone mchana wa leo Jehova.
Namna na wakati kama huu tunakurudishia utukufu na shukrani kwa yote ambayo unakwenda kutenda kwa ajili yetu.
Baba, uliwaona ulibadilisha majina.
Maana kulala na kuamka si mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi yako.
Haleluya. Baba, niletee tatizo langu, bali leo nimeamua tatizo lako.
Unaendelea kutulinda katika mambo mengi, ni mengi unayokwenda kutupitishia, ni mengi ambayo Mungu unayokwenda kutulinda nayo, mengi ambayo Mungu unayokwenda kutupitia, lakini unaendelea kuwa msaada tosha katika maisha yetu.
Acha nikuinue kwa maana unastahili. Acha nikuabudu kwa maana unastahili Bwana. Kuabudiwa milele, kutukuka Baba, sina makubwa mbele yako kunitendea.
Ndio maana tumekuja mbele zako tukuinue, ndio maana tumekuja mbele zako kukurudishia utukufu na heshima.
Baba, sina yote ninakuabudu leo Baba, acha nikiinama
Ni mchana mwema, ni mchana wenye mafanikio, ni mchana wenye neema kubwa kwa ajili yetu.
yetu kwa kunitendea. Baba, acha nikuinue Yesu, acha nikuabudu Baba, acha niliinue jina lako Baba, kuitwa na kuitika.
Liinuliwe jina lako, utukufu na heshima ni vyako milele na milele. Wewe Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliumba vinavyoonekana ukaumba na visivyoonekana, vyote vikafanywa kwa uwezo wako.
Baba, Jehova Shira, Baba, ukiinua Mungu wa miungu, ukisema ndio yako,
Mwanadamu ukamuumba kwa sura yako na mfano wako, ili mwanadamu akuinue.
tena hekima Baba, umetenda mambo umetenda mambo makubwa umetenda mambo makubwa Bwana Bwana.
Ndio sisi ambao tumenunuliwa kwa gharama kubwa, ambao tumekuja mbele zako tukisema utukufu na heshima vikurudia kwa yote ambayo unakwenda kuyatenda kwa ajili yetu.
Baba, acha nikuinue Yesu Kristo.
Asante kwa sababu watosha wenyewe.
Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Jehova.
Ni mchana mwema ambao Mungu tunahitaji tukuone, tunahitaji tuone utukufu wako, tunahitaji tuone ukitimiza mapenzi yako katikati yetu na malimwengu mbinguni.
Umenitendea mambo makubwa ambayo singeyaweza kuyatenda Bwana.
Asante Bwana kwa sababu tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi katika yote.
Stahili ni wewe Yesu wetu, dunia nzima ya baraka katika maisha yangu Yesu.
Utukufu na heshima vina wewe milele na milele.
Endelea kuonekana, endelea kuonekana Yesu.
Wewe uketie katika kiti cha enzi, wewe ambao unayezungukwa na makerubi na maserafi, tunasema wastahili kuinuliwa milele na milele, kwa kuwa ndivyo ulivyo.
Baba, onekana Yesu Kristo, onekana ndani ya familia yangu Yesu, onekana katika maisha yangu Bwana.
Acha tukuinue mchana wa leo, ni mchana mwema.
Baba, onekana Yesu Kristo, onekana Bwana mabwana.
Asante kwa sababu Mungu unaendelea kuwa pamoja nasi.
Bila wewe hatutaweza lolote Bwana, bila wewe hatutaweza lolote Bwana mabwana.
Tunaomba hayo Mungu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Baba, endelea kuonekana Yesu, endelea kuonekana Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mpe sadaka ya makofi Bwana Yesu mahali ulipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Naamini tunaendelea vizuri. Tusimame tumpe Mungu heshima zake, na mzee hapo hapo basi wakilishe sadaka mbele za Mungu. Tunapoombea sadaka tunaomba jamani, tusimame. Kuna wengine walizo nazo mikononi, wakati tunasimama simama tunakuja kuzitoa, usiende nayo. Usije ukaenda na pesa za Yesu hapo ukaenda kuzifanyia vingine. Sawa, karibu kwa maombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye juu mbinguni, ninakushukuru msaada wangu na mwamba wangu kwa ajili ya sadaka hii watoto wako walikwenda kukutolea. Bwana mfalme wa utukufu, ninakusihi mambo ambayo sadaka itatenda, Kristo ishie mahali penye kuinuka, kazi yoyote iwe imetakaswa na wewe. Bwana, uweze kubariki wale wote ambao walionyoosha mikono yao wakaweza kutolea, na wale ambao walitamani kuweza kukutolea ila hawana kabisa, uwasaidie ili siku nyingine waweze kukutolea. Na wale ambao mioyo yao ilikwenda kuwa migumu kama jiwe, wakifikiri wanakwenda kumpa mchungaji ili akanunue soda akanywe, wanajidanganya bure.
Uwasaidie wapate kufahamu ya kwamba wanakutolea wewe. Maana ulisema ya kwamba anayewapokea ninyi amenipokea mimi, na anayenipokea mimi amempokea Baba aliyenituma. Wajue ya kwamba hawajakwenda kumtolea mwanadamu, bali wanakwenda kukutolea wewe. Na yule ambaye kabisa amefungwa na ibilisi hajui maana ya kutoa, Bwana umfungue katika jina la Yesu aweze kufahamu maana ya kutoa, ili kwamba utukufu ukurudilie wewe katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Muda wetu unaenda, nilikuwa naangalia angalia, inawezekana tunaweza tukapata wimbo mwingine. Hapana, tunatakiwa tusikie neno la Mungu. Tuna masomo tunayofundishwa. Kwa hiyo katika aka kakola ka wokovu kenye nitaenda nako katakuwa kumwandaa mwalimu wetu wakati tunaimba hizi kola mbili za huu wimbo wa wokovu, na mwalimu wetu mahali alipo atakuwa anajiandaa. Sasa tayari kwetu siku ya kuokoka, Yesu alitimiza yote msalaba. Wengi wengi wana mjia Yesu Mwokozi wao, wapate kustarehe, wapone nafsi za Mwana kondoo, Mwana kondoo wa Mungu. Tunakusifu sana Bwana, uzima uliweka Bwana kwa ajili yetu sisi. Umetufanya kuwa mitume wako kati majina yote Bwana lako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu wakati mwalimu wetu anasimama, tushangilie Yesu kwa makofi. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, naweza nikasema nashukuru Mungu kwa mapenzi anayo, kwa mapenzi yake kwetu, maana ni mapenzi makubwa sana isiyo na mfano. Bwana Yesu asifiwe. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na somo letu ambalo tulilokuwa tunajifunza. Kuna mtu anaweza kaniambia kichwa cha somo kilikuwa ni kipi? Juu ulisema unapandisha mkono. Upendo. Kuna mwingine? Ndiyo, Marcelina. Matendo. Jana nasema matendo. Moja upendo, mwingine matendo. Wapi kabisa? Yaani hamkukua huku. Nora.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie mikono. Maana amefundisha. Tulijifunza kuhusiana na mwenendo wa Mkristo. Tukaangalia mambo kadha wa kadha tuliyoyaangalia, na andiko lililobeba somo letu lilikuwa kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Sasa siku ya leo tumekwisha kujifunza mwenendo wa Mkristo unapashwa kuwa namna gani. Siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo kadhaa ambayo Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, ambayo Bwana Yesu anataka aweze kutukumbusha siku ya leo, ambayo Bwana Yesu anataka atufundishe siku ya leo. Na kwa kawaida, au naweza nikasema ya kwamba mambo hayo Yesu aliyazungumza na yanaitwa hotuba ya mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Hotuba ya mlimani ambayo Kristo Yesu alikwenda kuyafundisha. Tutaangalia mambo kadha wa kadha hapa. Bwana Yesu atusaidie. Uandike tu hotuba ya mlimani. Sasa katika hilo neno hapo ndipo tutakwenda kuchukua mambo kadhaa. Na mambo gani tutakwenda kuyachukua sasa? Tutakwenda kuchukua mauaji. Tutakwenda kuchukua jinsi alivyofundisha mauaji kwetu sisi watu tuliookoka, jinsi alivyokwenda kufundisha uzinzi kwetu sisi tuliookoka, jinsi alivyokwenda kufundisha kuhusiana na talaka kwetu sisi tuliookoka, jinsi alivyokwenda kufundisha viapo kwetu sisi tuliookoka, jinsi alivyokwenda kufundisha kisasi kwetu sisi tuliookoka, na jinsi alivyokwenda kufundisha kuwapenda maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Msomaji afungue Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Tunaanza mstari wa 21 hadi 26. Karibu kama umepata.
Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 21 hadi 26.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua imempasa hukumu. 22. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. 25. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. 26 ndio mwisho. Amin nawaambieni, hutoki humu kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maneno Bwana Yesu alikwenda kutuandaa na alikwenda kutuonyesha sisi kama Wakristo, sisi kama tunaomfuata Yesu, Tunapashwa tutembee namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi tuliookoka tunapashwa tuwe namna gani, na watu wasiookoka wanapashwa wawe namna gani? Na haya maneno si ya watu ambao hawajaokoka. Hapana. Wewe Juli, ikala chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya maneno si ya watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kuna muda unapokuwa na watoto wako, huo muda unaokuwa na watoto wako huo mumo etafuyo manga bada huo muda unaokuwa na watoto wako, na kukiwa kipindi watoto wako wakikusikiliza jinsi unavyozungumza na wakitembea na wewe, kuna muda unawaweka chini na kuna maneno unawaambia, na hayo maneno utakayowaambia kipindi hicho itakuwa ni tofauti na maneno utakayowaambia kipindi hawakusikilizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipindi hawakusikilizi utazungumza maneno ya kufoka, utazungumza maneno ya kutomboka, utazungumza maneno ambayo ni makali sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa kwamba wanakusikiliza, kuna maneno ambayo utakayozungumza, na hayo maneno ndiyo haya aliyowaambia, aliyokuwa akiwazungumzia na kuwaambia jinsi mtu anapaswa aweze kuwa. Eti mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambia, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu katika Torati alisema usiue, na ukiua ni lazima na wewe uhukumiwe. Lakini Yesu anatuambia hivi, si kuua tu, ukishamwonea ndugu yako hasira, muuaji, na wewe itabidi uhukumiwe. Bwana Yesu atusaidie. Ni hasira gani anayozungumzia Yesu? Sasa kwa sababu Yesu anasema ukimwonea ndugu yako hasira usikasirike. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome kwanza Waefeso 4:26 27, anatuambia Waefeso 4:26 27.
26, 27, ile sura yake ya 4 Waefeso.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanachanganyikiwa. Huku tunaambiwa mtu akikasirika tu pa hukumu. Yaani sawasawa na yule mtu aliyeua. Sasa hapa tena tunaambiwa muwe na hasira lakini msitende dhambi. Bwana Yesu atusaidie.
Yaani jua lisianze, ukikasirika asubuhi, jua lisije likaingia mpaka usiku na hasira yako bado ingali wapi? Ingali moyoni. Sasa wewe hasira yako ikoje? Wewe hasira yako ikoje? Yaani ulikasirishwa kwanza mwezi wa kwanza. Kuna wengine sijui kama ni kujifariji sijui. Alikasirishwa mwezi wa kwanza, alafu kishafika kuona ane ndo anakia simama hapa, tukishaanza shukrani ya siku ya mwisho, alafu tunafarijiwa mbele ya kwanza mwaka tuwe sawa. Alikasirishwa mwezi wa kwanza, anakia tubu tena ingine mwezi wa kwanza. Na Biblia inasema yaani jua likianza asubuhi likiingia, hasira yako isiwe ndani tena. Bwana Yesu atusaidie. Ila hasira aliyokuwa anaizungumzia Yesu ni hasira ya kufikia kiwango cha kutaka kumuua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine anakasirika mpaka mwisho wa siku, uli na bahati na shioko. Yaani ingekuwa kwamba haujaokoka tungeluona. Aidha ingekuwa hakuna bahati tungeluona. Yaani unu mwana unu abinibile shina oko aine ulikuwaga ai. Hapo ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Abinibile shina oko aine. Ebe ni kwamba ni ebile bila binibile. Uno mwana aso manyenye ni leo. Bwana Yesu atusaidie. Alafu ni Mkristo. Shani anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kisha anaendelea kusema, na mtu akimfyola ndugu yake itampasa baraza. Nani mwanajua kufyola hapa? Mwe wote mnajua. Ehe, fyola kwa tusikie.
Kuonyesha watu.
Si ndio hivyo eh? Ya, baraza tayari. Yaani baadhi ya watu wanaohukumiwa na wewe umo ndani. Kufyola tu, kufyola. Mibwe basi ile zambia mbolo sha eka emo, lakini Biblia inakuambia kufanya tu tayari. Yaani uungame. Kama haujaungama na wewe ni jehanamu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa sababu kufyola ni alama ya dharau. Bwana Yesu atusaidie. Kufyola ni alama ya dharau. Na dharau inatokana na kiburi. Bwana Yesu atusaidie. Na wayuza ngambi tona wase ale mkwaya ayangana na dance a etutu jiji. Huku ni mnyakwaya miaka nenda miaka rudi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie tena. Neno la mwisho anazungumza na mtu akimwapiza mtu itampasa jehanamu ya moto. Na hapa iko sana. Epindi nishinaya wa president yake nayo usanga uli moja mbili tatu. La hapa kama ile kweli ula ape ube ushitangola hapa ni hakika ya Mungu vipi? Basi jehanamu.
Ukimwapiza mtu shila hapa, ubo shila hapa. Na hakika bino hakika tata wa ule mya ayenda yawa achubi. Si ndio mnasemaga? Nilale na tata engo emu. Anubi. Basi Mkristo hastahili kuwa hivyo. Ni maneno ambayo Yesu anatuambia mtu anastahili kuwa namna gani. Bwana Yesu atusaidie. Twende kwa neno letu la pili kuhusiana na uzinzi. Eti mmesikia kwamba imenenwa usizini. Oh, ni hapo hapo Mathayo 5, usitoke kwa hiyo page. Tunaanza mstari wa 27. 5:27 ndipo tunapoanzia. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Kiza toka hapo ende fasi nyingine. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usizini. Lakini Yesu anatuambia hivi, si kuzini tu. Lakini ukimwangalia mwanamke wako, mwanamke mwingine kwa kumtamani, tayari. Bwana Yesu atusaidie. Sasa niambie, ni mara ngapi umekwisha kuzini na wanawake au na waume za watu? Ukimwangalia tu mwanaume, ulinianda samuboi mawe. Tayari Biblia inasema tayari. Bwana Yesu atusaidie. Ukimwangalia mwanamke kivingine, Wakristo wa siku hizi mnajua kisi, balumiana mnajua kisi wanakuaga.
Hapana.
Mwanamke akipita tu, kwa jina la Yesu nimeokoka. Kila anachokiangalia ni makalio. Kwa jina la Yesu naokoka. Shida wa bibi. Bwana Yesu asifiwe. Amen hapo chokozi hicho. Bwana Yesu atusaidie. Yaani mwanamke tu akipita akikuwa amevaa kivingine, kwa jina la Yesu naokoka, nishike wapi? Biblia inakataza. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Yakataza ikomesha. Yakataza ile. Hapana tu yake. Lakini swala hapa, maana kuna jambo ambalo Ibilisi anacheza na akili za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazo linaweza likaja kwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Limekuja kwa ghafla. Ukilikataa hilo wazo, Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ila lile wazo linalochukua mizizi ndani. Hiyo ndio inakatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakatazwa, si halali kabisa. Kwa sababu gani? Ni utashi unaotoka moyoni, hauna break. Na hiyo ndiyo mbaya zaidi, kwa sababu utakwenda kulala unayewazawaza ni yule niliyemuona, ni yule niliyemuona, ni yule niliyemuona. Bwana Yesu atusaidie. Na Mkristo, jitahidi ujazwe Roho tu, maana kila mwanamke ni dada yako, ni kila mwanamke ni dada yako, kila mwanaume ni kaka yako. Unaweza ukatamani dada yako, ni jambo haliwezekani. Unaweza ukatamani kaka yako, ni jambo haliwezekani. Kwa hivyo Kristo anataka kutuambia ya kwamba sisi na watu waliookoka tunapashwa tuweje. Sasa shida hata kwa wanawake inakuwa ni shida, na ninyi mnakuwa sababu ya watu kuingia kwenye mtego wa Ibilisi. Hivi muniambie tu, munijibu. Maana muniambie maana ya nini kuvaa mavazi? Mnavalia mavazi hapa matiti yote yanabakia wazi. Muniambie maana yake. Ndio nataka mniambie. Alafu unafika hapa mavazi yako iko hapa, nguo pasula iko mpaka hapa, nguo ya ndani mpaka tunaiona na michoro yake. Oh, chwe tata, oh, chwe tata. Nini? Nini? Bwana Yesu atuhurumie. Inakuwa ni chanzo cha watu wengine kuingia kwenye mtego. Basi ukivaa unajisitiri, kuko shida? Shida haiko. Bwana Yesu atusaidie. Aya, Jane njoo hapa. Njoo, njoo, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi anapendeza hajapendeza? Sasa mpaka avale humu mpaka tuone kila kitu. Hivyo ni vya mume wako. Kwani hapa mchungaji hana mke? Anaye. Mchungaji mwingine hana mke? Anaye. Mimi sina mke, ninaye tena wa mweupe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mjue jinsi gani ya kuweza kutembea na Kristo ili kwamba tuweze kufikia ile toba. Bwana Yesu atusaidie. Tunakwenda kwa jambo la tatu kuhusiana na talaka. Tunaanza mstari wa 31. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. 32. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi.
Akimuoa yule aliyeachwa hazini. Wasichana na wanaume ambao hamjaoa musikie. Mtu na pia hata waliooa na walioolewa. Watu wa kale waliambiwa ukimuoa mke na pakiwepo na shida fulani imetokea, Biblia inasema mwandikie talaka aende kwao. Lakini Yesu anatuambia ukimuoa mke na ukiolewa na mme, isipokuwa ni uasherati, hauna ruksa ya kumwacha. Hauna ruksa ya kumwacha. Hiyo talaka haikubaliki. Na ukimwacha, Biblia inasema ya kwamba huyu akienda huku asiende kuolewa na huyu akienda huku asiende kuoa, isipokuwa kwa habari ya uasherati. Na habari ya uasherati ipoje? Sio uzinzi. Kuna utofauti wa uzinzi na uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwoa mke wako siku ya leo na unamkuta mke wako Aisha bikiriwa tayari, hayuko tena bikira, Biblia inaruhusu. Hiyo ndo Biblia inaruhusu ya kwamba una ruhusa ya kwenda kwao na ukawaambia huyu msichana kwa kweli mambo hayako sawa tena, mchukue mtoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaruhusiwa, ndiyo inayoruhusiwa. Lakini wewe mwanaume naye uhakikishe bado na wewe huku mambo yangali sawa, hiyo inaruhusiwa. Lakini sasa kuna msamaha. Mke wako akikwambia baby nisamehe, yaani hakuna haja tena ya kufanya nini ya kumrudisha, aishaomba msamaha, maana msamaha unakubalika. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwa kuchagua kwako wewe mwanaume na kwa kuchagua kwako wewe mwanamke, ninyi bado ambao hamjaolewa na hamjaoa, uwe makini. Maana ukinijia hapa kondi, unaona mie ndo nataka olewa, sina shida na wewe. Umempenda ndio. Haya, nitaambia kwa yote haya mia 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 tunamchangia tunakupeleka. Eti ono monyana nabo uchwa nake nishima mona mtete ile ane ndoa haiko ndoa yako ya wapi? Si ulisema unampenda? Yaani hakuna ruksa tena wende naye, hata ufanyiwe timbwili ya namna gani wende naye. Bwana Yesu atusaidie. Na hapa ndipo Ukristo wa watu wengi unafanya nini? Unayumba. Naona kabisa itaterea ni ndoa. Itaterea ni ndoa, ni ndoa yako. Maana ulipenda na ukapendelelea. Mali zikatolewa, tukafanya kila jitihada, kama ni nani bokonda kukakua, kila kitu kikakua. Siku ya leo eti kwamba sio wako kwa aina gani na kwa lugha gani? Alikutishia atakuua, ndio. Mungu alikuruhusu uolewe pale. Si mimi tu nilikuwa nampenda. Mungu aliruhusu uolewe pale. Mkuwe makini. Kwa kuchagua kwako ukuwe makini. Maana ukishaenda kuolewa ndo umeenda hivyo. Ukishakwenda kuoa ndo umeenda hivyo. Hata mke wako aende kuwa eti kwamba kila saa anatoka, kila saa anatoka. Biblia inakwambia huyo ndo wako.
Hata kama anatoka eti kwamba anakuwa na sukulu na vilo mbele na nani na nani na nani, Biblia inasema uvumilie. Wanaume mara nyingi hawakuagi na hiyo roho. Wanawake ndo anaweza kastahimili siku 2, siku 3, siku 4 na mwaka na miaka. Sasa mwanaume uwe makini sana, na hata mwanamke uwe makini sana, maana mkishaoana ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa? Sawa. Jambo la kufuata kuhusiana na viapo. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana viapo vyake, kama tulivyosema. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa, yaani usiape. Usiape. Mtu asikulazimishe, yaani usiape. Hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Maneno yako sija kuambia uje niambie kwa hakika ya Mungu. Tushasema hilo neno. Nilimuona Kondi Majela na mke mwingine. Ndiyo, ndiyo. Umemuona? Ndiyo, watu wote wanapiga makofi. Ni kazinzi kana. Ila ukichonganisha likiwa ni jambo jingine, Biblia inasema ya kwamba imetoka wapi? Kwa yule mwovu. Ukizungumza neno ambalo sio ndio, mimi sitakuapisha, kwa sababu Biblia ishanikataza kuapa wala kumwapisha mtu. Nakubali, naenda na hilo neno na mimi nakwenda kulizungumza. Fulani alizungumza hivi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hivyo ujue maneno yako unayoyazungumza. Unapompelekea mtu taarifa ya uongo, uwe na uhakika ya kwamba jehanamu iko mbele yako. Na wengi bahakikishie kweli kabisa ipo shida. Tulishaona hapa kuapa, madhara ya kuapa. Bwana Yesu atusaidie. Hatutabaki hapo sana, maana kuhusiana na kuapa tulizungumza sana. Haya, neno jingine, jicho kwa jicho. Mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzi yako, mwachie na joo pia. Na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Bwana Yesu asifiwe. Ulya mwana acho sangasanga wane mwana ale yano ili aimba ewe na inebe ine indini mwana wa babokwe ine asoma nyenye inebe ni mpaka nootolela ye abe yeye naye machungu manahungwa abe ewe unge upata emo.
Tabachulolola ine epindi wane machi abilobota ama epindi enabilobota tabalondushisha hata soda na inebe. Lungi yasona ja myake wabilotenda myake. Nyoshina ulanyata mata na nungebe ine mwana aba shinyaka ine. Shina tango tumi abibi we. Biblia inakataa kisasi. Mtu anakupiga kofi la upande wa kuume, mgeuzie la kushoto. Haina maana eti kwamba mtu atakupiga. Hapana. Ina maana ya kwamba mtu anapokufanyia mabaya, usimfanyie mabaya. Hilo ni unamgeuzia shavu lingine. Amekufanyia mabaya, muache, maana wewe uko tofauti, uko tofauti na wao, uko tofauti. Bwana Yesu atusaidie. Mtu anapokuumiza, usitake wewe kumuumiza, muachie Mungu. Maana kisasi ni cha Mungu. Mtu anapokutakia mabaya, usimtakie mabaya wewe, mtakie tu mema. Mtu anapotamani uingie kwenye shida, hata ujue na hata ujue, muache, yaani umuache tu, we mtakie mema. Na yeye anapoingia kwenye shida, kama ni kufunga, fanya na kifungo cha maombi kwa ajili yake. Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo utakapokuwa mwana wa Mungu. Sio kwa sababu mtu amekukosea na wewe ndio uanze kutafuta njia za yeye kuingia kwenye matatizo. Sio Ukristo huo. Hayo ndiyo maneno Yesu anayowaambia watu wake, na ndiyo tunayoambiliwa. Na ikiwa tunapenda kuwa kweli wanafunzi wa Yesu na kutembea katika mapenzi yake, haya ndiyo tunayostahili kuyazingatia. Na tukishayazingatia haya, kwa mataifa tunaonekana ya kwamba hizi hazipo. Kumbe ndio kweli tuna akili. Bwana Yesu atusaidie. Hili la mwisho linaambatana na hili tunalotoka kulizungumzia, kuwapenda maadui. Kuanza mstari wa 43. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wao wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kumtendea yule adui yako anayekuchukiza, kumtendea maovu, Biblia inauliza unatenda tendo gani la ziada? Maana mtu wa dhambi, mtu wa mataifa anapochukizwa anarudishia mabaya. Sasa wewe uliyeokoka utatenda tendo gani la kumzidi huyu? Inabidi uweze kumpenda kwa sababu Ndio unatenda tendo la ziada la kumshinda yule mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie tena. Sisi inabidi tutende zaidi ya hao wao ambao bado hawajaokoka. Tumezungumza mambo mengi sana. Tumezungumzia kuhusiana na uwaji, mauaji yakoje kwetu sisi kama Wakristo. Tuliambiwa ya kwamba hasira yetu isiwe hasira ya kutaka kuweza kumuua mtu. Hapana. Hasira yetu usikasirike kuanza asubuhi mpaka jioni. Hapana. Sio Ukristo huo, sio Mungu. Tukaangalia kuhusiana na kumfyolea ndugu yako na kumwapiza ndugu yako, itabidi na wewe upate ile hukumu sawasawa na mtu anayeua. Bwana Yesu atusaidie. Na tukazungumzia kuhusu uzinifu, tukazungumzia kuhusu talaka, viapo, kurudisha kisasi na kuwapenda adui zetu. Tusome andiko letu la mwisho katika Mathayo hapa hapa sura ya 7 mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Hakuna mwenye amepaona? Haya, tunasoma. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile utasema, kama na mimi sijaokoka nitasema, hii Bwana, hii siku ile nilikuwa ninahubiri, sikukuwa nachelewa kukwaya, sikukuwa nakosa kuweka michango, sikukuwa ye bla bla bla, maneno mengi. Lakini Yesu atasema sikujui. Usipotembea haya maneno tunayotoka kuyazungumza haya, usipotembea katika haya maneno, nisipotembea katika haya maneno, Yesu atasema sikujui, toka. Yesu atakwambia sikujui, ondoka. Yesu ataniambia sikujui, toka. Bwana Yesu atusaidie.
Tujitahidi tumpendeze Yesu, na tujitahidi sana tutembee katika maneno yake, na Bwana abariki neno lake.